Naam, Katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang ameshuhudia kuanza kwa mtihani wa kitaifa wa KCPE na KPSEA katika kaunti ya Nakuru. Kipsang amesema kuwa usalama umeimarishwa katika maeneo yanayokumbwa na uhalifu ili kuhakikisha kwamba wanafunzi, wasimamizi wa mtihani wako salama. Evans Asiba alikuwa naye Kipsang na sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi. Evans, fursa nzuri kutuarifu yaliyoshuhudiwa mapema leo.
Naam, samahani Nimrod, uliyosema ni hakika kwamba yule katibu katika Wizara ya Elimu Bwana Belio Kipsang amekuwa katika kaunti ya Nakuru akishuhudia mtihani huu ulikuwa ambao umeanza mwendo wa saa 2 dakika 20 hivi, lakini cha mno ni kwamba mwendo wa saa 12 dakika 15 masanduku yale ambayo yamebeba mtihani, hasa lile sanduku lililokuwa katika afisi za county commissioner au commissioner county hii, ambapo Belio Kipsang, katibu Belio Kipsang alikuwa pale na kuhakikisha kwamba amefungua kwa wakati ufaao saa 12 dakika 15 akiweza kuwahutubia wale wanaosimamia watakao kuwa wakisimamia mtihani huu, vile vile pia maafisa wa usalama au wahusika wote katika shughuli hii nzima mtihani itakayokuwa ikichukua siku 3, na kisha baadaye akasafiri hadi shule ya msingi ya Ngata ambapo alihakikisha kwamba pengine amezungumza na watahiniwa kabla ya mtihani huo kung'oa nanga. Lakini moja kwa moja acha tumsikize alichosema hapo awali. Vile vile pia yule ambaye ni mshirikishi wa Bonde la Ufa Daktari Abdi Hassan vile vile pia amezungumza. Acha tuwasikize wawili hao ni yepi waliokuwa nayo ya kusema awali.
We are aware there are some few schools who may not have registered some children. And we know it is a serious offense not to register children for examinations. We have already directed our officers to make sure that this is properly investigated, communicated to us so that the necessary action can be taken against those who may have missed out to register our children. We are all conscious that this is our last KCPE, and we would not want any child to be disadvantaged. We have therefore directed all our officers in the field to ensure that all children who are expected to do the exam this year do their examinations.
But in places where we anticipate, places like in the North Rift, we have additional security measures that have been put in place, and therefore that gives us the assurance that all is well. Yes.
Na wawili hao ni Daktari Abdi Hassan pamoja na huyo ambaye ni katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang akizungumza nasi hapa awali mwendo wa saa 12:30 hivi punde tu baada ya kufungua sanduku hilo la mtihani. Lakini katika kaunti ya Nakuru tukirudi katika takwimu za kaunti ya Nakuru ni kwamba katika shule zile wale ambao watakuwa wakifanya mtihani wa KCPE au mtihani wa darasa la 8, ikikumbukwe kwamba ni mtihani miwili wa darasa la 8 na vile vile KPSEA katika shule zile za umma, wavulana watakuwa 27,161, wasichana wakiwa 26,222. Kwa jumla wale wanafunzi watakao kuwa wakifanya mtihani katika shule zile za umma ni 53,421 katika shule za kibinafsi, au wale ambao katika shule za kibinafsi wakiwa wanafunzi wavulana 4,749, wasichana wakiwa 4,827. Kwa jumla katika shule za kibinafsi zikiwa na wanafunzi 9,591. Wale wanafunzi ambao walijisajili moja kwa moja katika baraza la mtihani nchini KNEC wakiwa wanafunzi wa, niseme tu kwamba wanafunzi private katika lugha ya Kiswahili tutaita wale binafsi wa kibinafsi wakiwa wavulana 112, wasichana 108. Kwa jumla watakuwa wanafunzi 220 watakao kuwa wakifanya mtihani katika njia ya kibinafsi. Na vile vile pia niseme kwamba maeneo ya mtihani katika shule za umma ni 716, katika shule za kibinafsi ni 313, na ile container masanduku yale ya kubeba mtihani zikiwa masanduku 15. Wale katika watakao kuwa kufanya mtihani wa KPSEA katika shule za umma ni wavulana ni 24,581, wasichana wakiwa elfu ishirini na 919. Kwa jumla katika shule za umma watakuwa 44,500 na katika shule za kibinafsi ni wanafunzi wavulana wakiwa 5292, wasichana wakiwa 5080, wao wakiwa kwa jumla wanafunzi hao katika shule za kibinafsi wakikuja kuwa idadi ya 10,362. Wanafunzi wa kibinafsi ambao walijisajili moja kwa moja watakao kuwa wakifanya mtihani huo vile vile pia kati wa KPSEA waliojisajili moja kwa moja na baraza la mtihani nchini, wavulana wakiwa 31, kwa wasichana hawapo. Na kwa jumla niseme tu kwamba maeneo ya kufanya mtihani katika shule za kibinafsi yatakuwa 980, 998 katika shule za umma zikiwa zile maeneo 731 na masanduku yale ya kubeba mtihani kote katika kaunti ya Nakuru zikiwa masanduku 15. Tumekuwa tukitoka hapa, tuliweza hapa awali tuliweza kuzuru shule tofauti tofauti tukiandamana pamoja na yule katibu Daktari Belio Kipsang ambaye ametupeleka katika shule ya Angata akizungumza na watahiniwa akiwatakia kila la heri katika shughuli hii muhimu ambayo ya kubaini mbivu na mbichi kwa yale ambalo wamejifunza kwa miaka 8 ambayo wamekuwa shuleni, na vile vile pia akichukua fursa ile ya kuzungumza na wale watahiniwa wote kuhakikisha kwamba kile watakachofanya wafanye kulingana na uwezo wao, wasije wakadanganywa na kuwe na udanganyifu wote sikiza ambacho vitachangia pengine kufutilia mbali matokeo yao. Kutoka kaunti ya Nakuru tutakuwa tukifuatilia unyo kwa unyo kujua pengine nini kitakachokuwa kikiendelea katika maeneo tofauti tofauti ya mitihani, na ifikapo jioni, basi kwa mtazamaji wetu tutakuwa wenye kumwelezea kile ambacho kitakuwa kimefanyika katika kaunti ya Nakuru. Mie Evans Asiba, kwako Nimrod.